Bwana, sintofahamu imetokea jana baada ya Mwiha FC kukutana na JWTZ, timu ya wanajeshi wa Tanzania kutokea pale kambi. Of course jana kulikuwa kuna bonge moja la mechi ambayo ilihudhuriwa na watu kibao kwa kuamini kuwa mchezo utakuwa mzuri kulingana na viwango vya wachezaji wanaokwenda kukutana baina ya kila timu. Tunajua Mwiha ina wachezaji wazuri sana, lakini pia JWTZ ina wachezaji wazuri sana. Sasa mpira ulivyoanza jana, watu wa Mwiha waliona kama JWTZ wanabebwa. So wakaenda kumchomoa refa mkuku mkuku, kumpiga maloba ya maana, kumtoa na kumpa refa namba 2 kwamba yeye ndio apigishe. Na hii ni baada ya Mwiha kupigwa goli moja, goli ambalo wao waliona kama wameonewa. Sasa mchezo ulivyoendelea, pamoja na kubadilisha refa, wakapigwa goli ya pili. Of course katika kucheza cheza, Mwiha FC wakapata penalty ambayo ilienda kuchomoa bao moja. Wamepiga, wamepiga, wamepiga tena wakapata penalty ya pili ambayo JWTZ waliona kama ni nafasi ya uonevu, kwa sababu refa huyu ambaye ameingizwa na watu wa Mwiha ilionyesha kama amekula hongo hivi. So wao ikabidi wasusie goli, wakamwachia mpigaji peke yake golini, golikipa alisusia na mchezo ukawa umeishia hapo. So kitu walichodai wanajeshi kutokea Tanzania wamesema kwamba mchezo huu wanaoharibu wenyewe kwa sababu hazifuatwi sheria za mpira, ukizingatia timu ya Mwiha kuna wachezaji kama wawili walikuwa wanacheza bila viatu wakati sheria haziruhusu hivyo. Lakini pia kitendo cha kwenda kumchomoa refa mkuku mkuku na kumweka refa unayemtaka wewe pia ni kosa jingine. So walichodai kwamba wasishirikishwe tena kwenye ligi yoyote itakayokuwa inatokea, kwa sababu wao walikuwa wanakuja kucheza kama ni sehemu ya furaha kwa kuwa wanaishi vizuri na wananchi wa hapa Nangade. Lakini kupitia kile ambacho kiliendelea jana kupitia uwanjani pale, of course wao wamesusia, wamekasirika na wamesema kama ni mpira watacheza wao wenyewe kwenye uwanja wao na mazoezi yao ya kawaida, na sio kuitwa kwenye mechi ya aina yoyote, kwa sababu kucheza mpira pasina kufuata sheria zake, ikiwa mpira una sheria zake, ni moja kati ya kuharibu mchezo na kupeleka vile ambavyo wewe unataka. Of course timu ya JWTZ imejikamilisha kwa mambo mengi sana. Kuna wachezaji wazuri, lakini pia jana walisajili ndondo kutoka hapa hapa Nangade Sede. Kuna mwanetu ambaye anaitwa Coutinho ambaye anaugonga mpira mbaya sana, na mchezaji mwingine pia simfahamu kwa jina, lakini ni mtoto hapa hapa Nangade. Kwa mchezo ulivyokuwa umeonekana ilionyesha ni jinsi gani Mwiha imezidiwa nguvu, na ndio maana baada ya kupata penalty ya pili na wanajeshi kususia ule mchezo walionyesha kuvibe na kushangilia sana. Tena kukuwekea clip ambayo utazisikiliza sauti za watu wa Mwiha na watu pia wa Nangade ambao wanaoisupport Mwiha, walivyoweza kusherehekea ushindi huu, na sio ushindi, yani kusawazisha magoli. Na hii ni clip ambayo inaonyesha jinsi gani watu wa Mwiha walikuwa wanashangilia baada ya kuchomoa bao la pili.
Mwiha, Mwiha, Mwiha!